Karibu sasa.
Asante.
Ndio.
Sasa kaka, kuna bidhaa moja hivi nimekuja kuinunua hivi.
Yes. Bidhaa gani tena? Mbona una sita sana? Bidhaa gani dada yake?
Kaka, kuna kitu nimekuja kununua kile cha wakubwa, kile cha watu wawili kile.
Sasa kitu gani hicho watu wawili? Mbona sijakuelewa, mbona nificha? Hebu nipe wazi.
Ah, wewe na wewe kaka,
Sijaelewa tu cha watu wakubwa cha wawili ni kama hiyo, watu wawili si hao.
Hamna nawe brother, mbona unakuwa kama uelewi na wewe? Kile cha watu wawili kile.
Hebu nyoka basi. Hivi stretch.
Kile cha mwanamke na mwanaume basi.
Nini hapo kitu cha mwanamke na mwanaume kitu gani hapo kinakuaga?
Kaka, bado hujaelewa?
Sijaelewa hapo, unajua umeniacha. Sasa hiyo kitu cha mwanaume na mwanamke ndio kipi?
Basi kaka, kile cha wakubwa, mwanamke na mwanaume cha wakubwa, kile kama cha kudimbadimba kile kaka.
Dada, yaani unajua unanichanganya alafu na hizo lafudhi zako mimi sijakupata kabisa unajua.
Brother, kwamba bado hujanielewa?
Bado sijakuelewa. Hebu basi niweke tu wazi. Sita nini unaogopa nini? Tuko wawili, hamna kinachoharibika hapo.
Blaza, kile cha kudimbadimba kile, kama mnadimbadimba mnatumia kile kaka.
Hichi ni kitu gani? Unajua unanipa wakati mgumu.
Bado hujaelewa?
Ah, sijaelewa, hebu niweke wazi. Sasa maana nashindwa kukuelewa kabisa sasa sijui nikupe kitu gani.
Oya brother, nataka salamu.
Ah, sasa ulikuwa unapinda pinda nini mama mdogo unaogopa ogopa nini? Mbona ungenyoosha?
Kwa nataka mpaka niseme, yaani mpaka niseme mimi nataka salama, mpaka niseme.
Ungenyosha tu maelezo iseme.
Na nimeahirisha, nimeahirisha.
Ah, umegairisha Ah, sasa umegairi vipi sasa tena?
Siji dukani kwako tena, nimeahirisha.
Mtu mzima unaogopa kusema kitu cha kawaida tu hicho unadhani nini? Si jambo la heri tu unaogopa. Wewe vipi wewe?